Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi kaenda kumshambulia Tommy kwenye akaunti yake Instagram.
Atakuwa analipwa na Hamisa huyu. Itakuwa fungu linatoka kwa RICKROSS ndio kwa Hamisa, Hamisa anakata na yeye kwenda kwa Mange Kimambi.
Eh?
Kidogo. Fungu la pesa linatoka kwa RICKROSS kwenda kwa Hamisa Mobetto, alafu Hamisa naye kidogo anaanza kugawanya matawi kwa matawi yake kwamba hawa watanitetea, hawa ndio wako Marekani, unaijua Marekani vizuri, wamekaa miaka mingi sana kwa Marekani. Kwa hiyo nitakapofika Marekani mimi watakuwa nipokea, nitakuwa ni apokelewe na Mange Kimambi, alafu wafanye Mange Kimambi atakuwa mwenyeji wake, alafu RICKROSS atakuwa anabonga naye sawa, wanakutana, tunakutanaje?
Hawa ndio watakaonipokea.
Tunaonania wapi?
Bwana Tommy ni mtu ambaye anadaiwa yupo katika mahusiano na RICKROSS, lakini ameweza kusema kwamba yeye na RICKROSS hawana mahusiano yoyote na sasa hivi yupo single.
Yep.
Kwa hiyo hataki mambo ya kufuatiliwa na mtu,
Wameshaachana. Kumhusisha sije unatoka na nini hataki.
hataki.
Ila Watanzania wa Mbeya
Sasa baada ya Tommy kuwa ameandika vile na kuona na ameandika hivi baada ya kuona Watanzania wamemvaa,
wanamshambulia wengi ya kwamba aliyoko kwenye mahusiano. Kwa maana yake unajua hapo nashindwa kuelewa. Mange Kimambi amesha confirm Hamisa na RICKROSS ni wapenzi kwa kuandika paka maneno haya mazito na kuanza kutoa ushauri kwamba kwa makini huyu hapa ana mpango wa kuzaa huwa huyu anaga mambo ya kuoa, yeye anaga ni kuzalisha na kupita hivi. Ana uhakika ameshakuwa wapenzi au Hamisa ameshamwambia kwamba tumefikia hatua, kwa sababu mpaka kufikia hatua kuandika maneno kama haya maana yake ana uhakika kama asilimia kama 80 hivi kwamba ni ukweli.
labda kabisa kalimwambia ndio watu ni wapenzi.
Kwa maana yake huenda kuna kitu ambacho hatukijui.
Sasa Tommy baada ya kukataa bwana Mange Kimambi akaenda kwenye akaunti yake Instagram na kumwambia kwamba Tommy, bora umemwaga manyanga,
Okay?
bora umemwaga manyanga, maana tungekuumiza ise.
Kwa maana yake bora umemwacha RICKROSS.
Maana tungekuumiza ise, kwamba neno eti anasema waonee hao hao wa Marekani wenzio wanaokula chipsi, lakini sisi hatujalegea legea, sisi ni Watanzania tunakula ugali wa muhogo.
Tu nice. Hatari sana.
Anasema unakijua kipigo cha mbwa koko wewe? Yaani una bahati wewe na kuloga kwamba na kuloga tungekuroga mbona, bora umekimbia.
Kwa maana yake Wamarekani wanakula okay, kwa maana yake anawapigaga watu ambao nguvu zao ni ndogo.
Tunawaambia wazoee hao hao wa Marekani wala machipsi
Kwa hiyo kidogo anajikuta waliolegea legea, lakini akijichanganya kwa mbongo mtu anakula viazi mahol magimbi yale,
waliolegea legea. Anasema sisi ni Watanzania tunakula ugali wa muhogo. Hasa wamemwandikia Kiswahili
atajua hivyo hivyo, yani ndio jua kama wamevurugwa. Hataki kushare kuandika kwa Kiingereza ili waweze kujua hivyo hivyo kwa Kiswahili wataelewa mimi ni Mtanzania.
kwamba mimi ni Mtanzania.
Hatari sana kama mpaka tungekuloga. Hiyo akienda kuchukua maneno akaanza kuangalia mara ni nini kuniloga kuwichi ni nini, anasema anamtumia nanili Likro sema hawa watu huyo unayemleta ndugu zake ndo hawa hapo wachawi.
Witchcraft.
Wameniambia hata niloga nikiendelea kuwa na wewe. Wanamchafulia, asije afikiri kuandika Kiswahili ndo kama anajidefense.
Kwa yule mwanamke inawezekana akawa anampelekea RICKROSS.
Anachukua kama alivyo hivyo, anachukua kama kalivyo, anakuwa anaandika kamoja kamoja.
Wanawake wako hawa hapo hivi.
Kamoja kamoja kwamba chips, sema nimeelewa chips ni nini. Okay, umelegea legea, okay, legea kwa maana yake anasema kwa maana yake anakuja kupata kukuloga, tungekuloga hapo hapo na kazi hapa, anapina kupini, anatumia RICKROSS.
Wiki?
Hawa ndo mashemeji zako wanasema wataniloga. Hatari sana.
Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba Tommy kabwaga manyanga, bahati yake. Hivi anatujua sisi wanawake wa Tanzania tunavyojua kupigana mabwana, kupigania mabwana. Amuulize Mganda mwenzie alitoa ua jeusi, sijui yeye angetoa rangi gani. Anasema tunaga mchezo mchezo sisi. Anasema kwenye issue za wanaume.
Kwamba amuulize Mganda.
Mwenzie alitoa jeusi kabisa, kalimkuta pale kakamgaragaza.
Na kakampiga mpaka akafikia hatua akasema sasa mimi natoa ua jeusi. Akatoa ua, sasa hapa angetoa la uzurungi. Kwamba kuonyesha kwamba nimenyoka. Haya sio mapenzi.
Ile kama Kimambi kakorofi.
Mange Kimambi anampenda Zari. Anamwongea Zari. Ni moto sana. Moto.
Huyu hapa anasema kwamba sasa mpiganie wa nini huku amesha mkandia, si lolote si chochote huyo RICKROSS. Anasema huku anafurahia kuachana na demu wake. Anasema tukuelewe lipi, kwamba tuelewe lipi hapo.
Umemuelewa huyo?
Kwamba
Anasema sasa mumpiganie wa nini huku ameshamkandia, si lolote si chochote huyo Rick Ross.
huko
Anasema huku unafurahia kuachana na demu wake. Anasema tuelewe lipi hapo?
maanake Tommy
Okay, kwamba Tommy yeye amesema Rick Ross si chochote si lolote kwake.
ameshaachana naye.
We Mange Kimambi unafurahia nini? Unaona? Sasa Mange Kimambi hapa akaja akamwambia kwamba we naye vipi? Kwani nimemwambia amwache, nimemwambia amlie hela zake asepe, ila asijiweke kama ndo amefika. Anasema namwambiaje kwamba namwambiaje mwanamke mwenzangu amkatae milionea? Anasema anapiganiwa mpaka na maslahi queen wa Marekani. Anasema hayo mamilioni, kwamba hayo mamilioni amwachie nani sasa? Rudia kusoma nilichokiandika, pumbavu.
Okay, kwa Hamisa ule ushauri kwamba mimi sijamwambia mwache.
Mwache
Nimemwambia mimi awe naye lakini amlie pesa.
amlia pesa zake.
Chakutaja kama mwanaume naye ni mjanja. Alafu watu wanachukulia kwamba sisi wanaume si wanawake wanachukulia kwamba sisi ni wepesi sana yani kuingilika na kuchukua hela. Kuna wengine sisi ni pin code, yani ni password za hatari kutoa hela. Sasa hapo Mange Kimambi anamwambia kwamba akamlia hela. Kumbe Rick Ross ni mjanja sana, kutoa hela kwake ni changamoto mpaka upate mtoto.
Huyu hapa anasema kwamba Mange please write in English, kwamba andika Kiingereza. Hamisa she is not local, she is internationally. Kwamba sasa hivi Hamisa ni wa kimataifa, usiandike Kiswahili, andika Kiingereza.
Ni wa kimataifa. Kwa sisi hatujui. Okay.
Andika kwamba sisi mafansi wake tunataka uandike vitu vya international kuhusiana na Hamisa.
Tuvijue kwa sababu asivyo sio local tena. Yani sio local beer bali ni international beer.
Huyu hapa anasema kwamba aulize Google kwanza ndo atajua vizuri. Kwa sababu kwamba afadhali kabwaga majanga mapema, hatujui wa Bongo, tungeenda kuvamia peji yake sasa hivi kama siafu, tuanze kumchamba Kiswahili, angetafuta mkalimani. Wale wa Bongo aga wapoi.
Ngenyoka Samatta najuta sana ni Tanzania basi ni ndugu, nasema ni ndugu zangu, lakini wacha nifanyie campaign hashtag unfollow Aston Villa na wakafanikiwa kweli kufanya, alafu kwa wanatukana pia, sema sawa, wanajua wanamharibia yule mtu ambaye yuko pale.
Hadi anataka kumharibia cha ugali wake.
Nyinyi mnaweza mkawa mnafurahia kwamba tufanye hivi, lakini sio vizuri. Na Watanzania ni watumiaji wa mitandao kuliko nahisi azima itakuja shikia hata iongoze dunia nzima, maana wako moto sana sasa hivi
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.